Yaani mi kwanza nastahili kupewa hongera kwa sababu katika washabiki ambao waliyaona haya matokeo kabla hayajafika hapa nilikuwa ni mimi. Unajua mpira ni series, inaonyesha kwamba hii part 1, part 2 imeishia hapa, part 3 itakuwa hivi, yaani unapata picha. Simba tulianza kuwa na pira biriani, tukawa tuna enjoy pira safi Mwanzoni, zikatoka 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 pira biriani, ikaja pira ngumi jiwe, pira ngumu kumeza, kikubwa alama tatu, pira Robertinho, pira gwaride, pira gumgumu, pira kokoto.
Mwanzoni mwa msimu.
Mimi nikawaambiaje wanangu, sikilizeni, hii series tunaenda nayo ya kikubwa alama tatu itakuja kikubwa sare na kikubwa kupoteza. Tutatoka kikubwa alama tatu, kikubwa sare, tutakuja kikubwa uhai na kupoteza, kwamba kikubwa tuna uhai basi basi ikawa hivyo, tukaenda nao tukaenda nao tukaenda nao tukaenda nao. Dina hai mrembo kabisa, una baya unanielewa? Kwa imeenda hivyo imeenda hivyo imeenda hivyo imeenda hivyo. Haya matokeo yanakuja kukubalika kwenye mioyo ya wanasimba, wanakuja kusema bora hata MCHOME alikuwa anatuambia huyu. Lakini kipindi mwanzoni nawaambia walikuwa wananiona mimi ni mwasi, mimi natumika kuivuruga Simba. Lakini mimi nikawaambia jamani, ipo siku muda utazungumza, mtanielewa nini namaanisha. Kama sio leo basi ni kesho. Allah atupe uhai, atupe afya na uzima. Leo hii kila mmoja anasema da, Simba ikienda uwanjani unaenda na dumu la maji la cooling, unaenda kupoza maumivu, yani pressure ile unakunywa.
Simba.
Yani unajua katika mechi ambazo wale watu wa viwanjani wanauza maji sana ni mechi ya Simba. Watu wanapoza mioyo vibaya mno, watu wanakunywa maji ya baridi vibaya mno, wanapoza koo. Kwa tafsiri yake ni nini? Ilipofikia timu yangu this time tunahitaji maombi. Pesa haina maamuzi tena. Yaani kwa mechi ya leo ni ya maombi, sio ya pesa. Pesa haina maamuzi tena.
Hivi kwa kile ambacho kwa unakizungumza tokea pale ambapo ulianza kuzungumza na kuweka baadhi ya mashabiki wenzako wa Simba kutokukuamini, wengine kukuambia kwamba unaichafua klabu au unazidi kuidhoofisha klabu, unadhani ya kwamba walipaswa wana Simba wachukue kile ambacho kizungumza kwa ajili ya kurekebisha timu yenu?
Kama ungechukua zile tahadhari mapema ambazo nilizokuwa nazitoa, nadhani ingekuwa imesaidia. Kwa sababu mimi kwanza nilianza kusema wachezaji wetu jamani, wanacheza na majukwaa sana. Wachezaji wa Simba akipiga kataulo kidogo anainuka anamwambia shangilia, shangilia, shangilia. Akipiga chenga kidogo anageukia mashabiki vipi? Ushaelewa? Akipiga akiguswa kidogo anagalagala mara 50. Nikamwambia hii hapa sio nzuri. Tuwakemee vikali, wawe strong. Wawe wanakaza, wanapambana. Bila kupambana tutakuwa tuna nafasi ngumu. Ile kauli ya kikubwa alama tatu leo inatukosti kwenye goal difference na Azam. Kama ingekuwa ni kikubwa alama tatu na magoli mengi, tulikuwa tunapumua le. Kama leo ndo Simba ingekuwa labda ndo sisi tuna goli 9 juu ya Azam, tungecheza tumerelax. Lakini leo tunacheza kwa pressure. Kwa sababu gani? Kile kikubwa alama tatu, hata kama ukipata goli moja leo inatuonesha kwamba kikubwa sio alama tatu na magoli ni kitu cha msingi, watu wafunge. Imetukosti leo hii tunadondokea shirikisho. Mimi na uhakika 100%, yaani Azam hata mfanyeje lazima Simba aende shirikisho, hamna njia yoyote ya kuzuia.
Kwa nini umeitanguliza?
Kwa sababu katika mechi ya leo ya Azam kuna mechi mbili ndani yake. Kuna mechi ya Feitoto na Aziz Ki, kuna mechi ya Azam na Simba. Mechi ya Azam na Simba zikawa rahisi, lakini Feitoto atataka kiatu. Ili apate kiatu inabidi afunge, na magoli yake atapelekea Azam kupata alama tatu ambazo zitapelekea sisi kupoteza nafasi ya pili. Uwezekano wa Simba leo kushinda goli 10 na haupo. Na kama ikishinda goli 10 lazima TAKUKURU waamue hiyo mechi.
Watu wanapiga mahesabu ya kwamba kwa mchezo wa leo wakiangalia kwenye msimamo wa ligi kwa jinsi Geita wako kule nafasi ya pili kutoka mwisho, na mechi ambayo wanaitazama kule kweli ni dhidi ya Azam, basi wanaiona kabisa Azam kwenda kupoteza mchezo dhidi ya Geita.
Yaani kusema maiti itang'ang'ania mwoshaji, ni ngumu sana. Labda yaani wasandae hayo mazingira kuonesha eti kwamba ni Geita kamng'ang'ania. Yaani ikitokea mechi ya leo Azam kapoteza, Azam kajiangusha.
Makusudi.
Kivipi?
Si ili ampe bonus ndugu yake Simba.
Unadhani inawezekana Azam kumpa bonus Simba?
Inawezekana, inawezekana. Prince Dube amesema nikifungaga Simba baadhi ya viongozi wananinunia. Ili kuprove wrong yale maneno, inatakiwa leo Azamu ashinde. Wapambane washinde kwamba Dube alikuwa ni mwongo. Lakini matokeo yote ya draw au kufunga kwa Azam itaonekana ni kweli. Na kwa nini wakubali wajichafue kwa niaba ya vitu vidogo? Kama sisi tuna deserve kwenda shirikisho, watu waache, hatuhitaji msaada wao. Watu waache kwenda shirikisho.
Mchome, mbona kama unafurahia hivi Simba kuna shirikisho?
Wana deserve. Tunastahili. Kwani si kwenda klabu bingwa hadi msaada wa mtu? Kama tunastahili kwenda shirikisho, watu waache twende shirikisho. Kama tuna deserve kwenda klabu bingwa, watu waache twende klabu bingwa, sio hadi misaada. Mimi sitamani msaada kwa kweli.
Lakini kwa msimu huu wewe kwa upande wako unasema kwamba Simba imefeli.
Msimu huu Simba imefeli na msimu ujao utakuwa ni wa kufeli zaidi. Kwa sababu mimi nadhani Simba akienda shirikisho, hata usajili watakaofanya ni wa shirikisho. Unafanya usajili wa shirikisho, unakuja kukutana na timu iliyofanya usajili wa klabu bingwa. Sio, unanielewa hapo?
Unataka kusema kwamba usajili wa Simba ambao unaenda kuuona msimu ujao, dirisha kubwa utakapofunguliwa, utakuwa ni usajili ambao utakuwa pia ni sio uvyo ambao
Wa shirikisho. Sasa wewe fikiria senior player atakuja kwenda kucheza shirikisho. Kila mchezaji mkubwa anatamani kucheza klabu bingwa. Wewe mchezaji wa kwenda shirikisho nani? Shirikisho ni sehemu ya kuangukia, kama msemaji anavyosema. Tumeangukia. Nafasi alikuwa sawa, nafasi ya pili sio ya kutafuta. Tumeangukia, tumekosa ubingwa, tumeangukia nafasi ya pili. Kwa hiyo na shirikisho tuseme labda ni ya kuangukia, lakini sio kweli. Shirikisho umefeli ukienda kule. Umepigwa zamani kwa unapigwa klabu bingwa ndio unaenda kule, ina maana wewe ni mtoto. Sasa hivi wametoa hiyo. Ina maana wale wa mchekechea mchekechea nafasi ya tatu na ya nne ndio wanaenda huko.
Umeona watu wanapiga mahesabu wanakuambia kwamba Costa anamsubiri ndugu yake.
Costa anamsubiri ndugu yake na wale wawili wanasemaga ni familia. Kwa Costa anamsubiri ndugu yake. Azam leo naomba mtende haki. Kiukweli mimi nitaumia sana kama mtacheza chini ya kiwango. Na TAKUKURU wafanye kazi yao baada ya hii mechi kama Azam ataachia. Azam hawezi kumfunga Yanga. Ashindwe kumfunga Geita Gold. Hili swala haliwezekani. So fair kama watafanya hivyo. Tuangalie itakuwaje. Lakini mimi naamini 100% Azam akilegeza fair atakaza apate kiatu.
Watu wanakuambia kwamba sasa hivi washabiki wa Simba inaweza kwamba mko upande wa Feitoto baada ya kuona kwenye ligi mmekosa, mnamsupport Feitoto ili mradi aweze kuchukua kiatu cha ligi kuu.
Mimi kwa upande wangu Bato kumsapoti Feitoto ni sawa na kuiangamiza klabu yangu.
Kwa nini?
Kwa sababu magoli ya Feitoto yanampa kiatu na anampa Azam alama tatu. Unanielewa vizuri? Magoli ya Feitoto yanampa kiatu na yanampa Azam alama tatu. Kwa hiyo unaweza ukashangilia Feitoto anachukua kiatu lakini unaenda shirikisho, ina faida gani? Wewe kiatu cha Faisal mimi kinanisaidia nini? Kinanipa furaha gani? Kwa hiyo mimi nadhani kabisa kama mwana Simba unaitakia kheri timu yako ni kuendelea kumwombea leo Azam asipate hata goli, ili atoke sare sisi tukatoboe kule. Lakini ukimwombea Feitoto ashinde, ina maana magoli yake yataenda kumpa alama tatu Azam, na alama tatu kwa Azam tayari sisi Kushnei Babuji.
Sasa Aziz Ki akichukua kiatu mjini mtakaa kweli wana Simba, mtakaa kwa amani? Yaani ligi wamechukua. Fainali kombe la CRDB, lakini pia mfungaji bora katokea kwao na kuna hatihati ya pia kipa bora kutokea kwao. Mtakaa kwa amani ndugu yangu?
Yaani sikiliza nikwambie, Yanga wana beki bora, wana kiungo bora, wana mchezaji bora, naamini watatoa golikipa bora. Unaona hizo sehemu ngapi? Tano. Wana tuzo ya kocha bora. Wakiingia tuzo za viongozi, naona watabeba zote Yanga. Nimeona kikosi cha TFF hamna hata mchezaji wa Simba yumo. Kikosi bora cha TFF hamna mchezaji mmoja hata wa Simba atakayeingia. Sasa wewe unaumia nini? Wakati timu yako haijatoa hata mchezaji mmoja. Eti kiatu tu ndio kisababisho iangamize timu. Haya, mchezaji bora anatoka wapi? Si Yanga. Kiungo bora Yanga, beki bora Yanga, golikipa bora Yanga, kochi bora Yanga.
Mfungaji bora Azam.
Sasa mfungaji bora atatokea Azam. Akitoka Azam anatunyonga sisi. Bora mwenye vingi aongezewe. Lakini mimi nashangaa wana Simba wasiojua mpira wanamwambia leo Fei ashinde. Na Fei dua za Tanzania zikiwa nyingi Allah anaweza akasikia akampa. Akimpa akitia chuma tatu fresh anachukua kiatu, anaipeleka timu yake klabu bingwa.
Anakuambia wao ndio furaha yao kumuona Feitoto anachukua kiatu.
Sasa furaha yako unamwona Feitoto kachukua kiatu, lakini magoli yake yanakupeleka wewe kombe la mbuzi, kombe la watu waliofeli. Tutakuwa na amani gani hiyo nchi? Bora achukue wale Lakini sisi twende klabu bingwa tunacho cha kuwazungumza nao kwamba tuko nao ligi moja, lakini unamtetea Feitoto achukue kiatu, sawa, anachukua alafu anda shirikisho. Unaweka wapi sura yako? Kwa hiyo mimi nadhani tujitahidi, tuungane kwa pamoja, tuiombee Yanga na Aziz Ki aendelee kufunga, Azam afanye vibaya ili sisi tupate nafasi ya kwenda klabu bingwa.
Bwana, kwa unavyoitazama ligi ndio hiyo tumeimaliza, hasa maandalizi kuelekea katika msimu mpya, yani baada ya ligi kumalizika ndio mwanzo wa msimu mwingine. Unaionaje ligi ya msimu ujao kwa haya ambayo umeanza kuyaona mwishoni mwa msimu huu?
Yaani iko hivi, Yanga ashakuwa bingwa, ina maana ana uhakika wa klabu bingwa.
Msimu huu
Usajili anaoenda kuufanya, anaenda kurekebisha.
Young Africans,
Yaani kama ni nguo imechanika unaenda unaziba, wapi kuna katobo kengine unaziba. Sio kwamba nguo imeisha, ina matobo matobo wanaenda wanazibia viraka. Sasa sisi tunaenda kununua nguo zima. Kwa mimi msimu ujao kuna uwezekano mkubwa ukawa mgumu kuliko huu, kwa sababu huwezi kutatua matatizo ya Simba alionayo kwa miezi miwili. Ligi inasimama miezi miwili, si ndio? Yaani mwezi wa 7 na wa 8 wa 9 sinaanza. Huwezi kutatua matatizo yakaisha.
Kwa unataka kusema kwamba hata ligi ya msimu ujao kwa upande wenu Simba Sports utakuwa mgumu
Yaani bora twende klabu bingwa. Tukienda shirikisho utakuwa ni mgumu zaidi ya msimu huu.
kivipi?
Kwa sababu hata makocha tutakawahitaji watatamani walinde CV zao. Kwa hiyo ina maana utopata kocha mwenye quality, tutaendelea kuwatumia hawa wazawa, na ukienda huko ni pagumu zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani tuombe Mungu leo mabaya yote yamwangukie Azam, ili si twende klabu bingwa, tajiri atoe mzigo wa kwenda huko. Yanga ametokea nani shirikisho, lakini shirikisho ilikuwa ni njia, alikuwa hajafika huku tulikofika sisi, lakini sisi tumefika huku. Kwa nini tunatamani kurudi kule? Ina maana tumefeli kurudi kule. Kwa hiyo tusitamani kurudi kule, tuombee Azam mabalaa guys. Unganeni na mimi kumwombea Feitoto kwanza asifunge, na Azam leo afungwe, ili furahi ya upande mmoja na sisi tufurahi kwa upande wetu.
Wengi walikuwa na mashaka kwa upande wa watani zako Young Africans ya kwamba Stephane Aziz Ki ndio utakuwa msimu wako wa mwisho kuondoka ndani ya Young Africans. Lakini juzi tumemsikia rais wa klabu ya Yanga akithibitisha ya kwamba Feitoto hawezi kuondoka na hakuna mchezaji yoyote muhimu ambaye anaweza akaondoka ndani ya Yanga. Hii haiwapi pressure ya kwamba jeshi lile lile la wananchi ambao limefanya vizuri msimu huu mwakani lipo vile vile?
Hii inatufokea, sio haitupi pressure, kwa sababu hichi kikosi kimetupiga nje ndani, home and away. Huwezi kujivunia kwamba Aziz Ki amebaki basi msimu ujao kwetu utakuwa ni bora. Hapana, ni msimu wa mateso. Nadhani wanasimba wengi tulikuwa tunaomba Aziz Ki aondoke, lakini hela imeamua. Kilichombakiza Aziz Ki Jangwani ni uongozi bora na hela na huduma anazozipata. Hawa wachezaji wa kigeni mapenzi wanayo, hawa wachezaji wa kigeni mahaba wanayo, lakini hela kwanza, maslahi. Wanatamani watengeneze rekodi. Kwa mimi nadhani by the way inawezekana msimu ujao kawa ni mgumu na dua zetu hazijafanya kazi. Aziz Ki akibaki, Pacome atabaki, Max atabaki. Ina maana wataenda kumleta mtu mwingine bora, na ukiingia kwenye hao watu lazima uwe bora. Na kama wanavyosemekana wanamleta Chama na Dube, mama yangu we, tumeisha.
Mmeisha.
Sabu Chama au winga Chama, winga Pacome, yaani sio hata Gamondi atachanganyikiwa. Labda namba 10 asimame Aziz Ki. Alafu 11 Pacome. Sio atakipangaje hicho kikosi jamani, Chama akienda pale.
Mmeisha.
Tumeisha vibaya mno.